Baada ya kufungwa kwa zaidi ya miezi 2 kutokana na mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi, uongozi wa Chuo Kikuu cha Moi ulitangaza kufunguliwa kupitia risala iliyowataka wanafunzi kurejea ili kuanza muhula uliokaribia kupotea. Hili lilirejesha matumaini kwa wanafunzi ambao walikuwa na sintofahamu kwa muda huo wote, wasijue ni lini masuala tatanishi yaliyozingira mgomo huo yangetatuliwa ili kuwezesha kufunguliwa kwa chuo hicho.
Kwenda Novemba.
Siku moja baada ya kutangazwa kwa taarifa hiyo, kamati ya bunge pamoja na katibu mkuu wa elimu ya juu Beatrice Inyangala walitembelea taasisi hiyo kwa lengo la kufikisha taarifa bungeni ambayo imefanya juhudi kubwa ya kuongeza kasi ya ufunguzi wa chuo hicho, mbali na kuahidi kuisaidia taasisi hiyo kwa kutoa shilingi bilioni 3.5 ili kulipa mishahara ya wafanyakazi, jambo lililosababisha mgomo huo. Pesa hizi hata hivyo zinadaiwa kuwa hazipatikani kulingana na mmoja wa wafanyikazi.
VC alikuwa na makaratasi akasema yes. Lakini akasema hii ni siri, au wenye mlikuwa ndani ndio mlitupitia. Akasema ni siri, alisema
Imeingia lakini we cannot access it.
Pesa imeingia kwa account lakini huwezi kuitoa. Yaani inaonekana imeingia lakini tena haijaanza kutolewa.
Wafanyikazi hao vilevile wanadai kiwango chote cha mishahara yao, wakiongeza kuwa wao ndio wana jukumu muhimu katika safari ya masomo ya wanafunzi katika chuo.
Ile pesa yenye ilikuwa imepitishwa parliament, ile pesa ikikuja, ikuje kwa mikono ambayo itawachilia hiyo pesa iende mahali inastahili kuenda. Hiyo ni pesa ya wafanyikazi. Hakuna hata ndururu pale ambayo sio ya wafanyakazi. Bila kujali mfanyakazi, hujajali mwanafunzi. Mtu asijidanganye ya kwamba anapenda wanafunzi kama hapendi walezi wa wanafunzi. Wale ambao wanashughulikia wanafunzi ndio hao wako hapa.
Kamati ya elimu ya Bunge la Taifa inayoongozwa na mbunge wa Tinderet Julius Melly ilitoa wito wa kutupiliwa mbali kwa timu ya usimamizi wa sasa wa taasisi hiyo.
Tunafurahi kwa sababu tumeona wakubwa kutoka serikali kuu wako hapa. The appointing authority, the Ministry of Education, is here. We are expecting they are coming anytime now to present to the Moi University workers the new management and the new council.
Katibu Mkuu Beatrice Inyangala hata hivyo alithibitisha kufunguliwa rasmi na kuongeza kuwa watahakikisha mihadhara inafanyika kuanzia wiki inayofuata.
We will work together to ensure that not only are you back in class, but that the lecturers are there and you're studying and you're succeeding.
Amen.
Okay?
Yes.
So Monday, we are ready. Monday, are you ready?
Haya yakijiri, wanafunzi wanaonyesha hisia mseto kwani bado hawana uhakika kama shughuli za masomo zitaanza kama walivyoahidiwa, huku wahadhiri wakiendelea kusisitiza kuwa watarejea kazini ikiwa matakwa yao yote yatatimizwa. Ann Mwendwa, The Press TV, Kenya.